Mtazamaji, nimerejea tena, ni awamu ya pili ya kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu kutoka hapa Star TV, kilicho bora zaidi kutoka Ilemela jijini Mwanza, jiji lililobarikiwa kuwa na miamba, lakini pia hali ya hewa nzuri, upepo mwanana wa ziwa Victoria unafanikisha na kuhanikiza uzuri wa jiji la Mwanza. Sifa na utukufu kwake Mwenyezi Mungu. Basi awamu hii ya pili, kama ilivyo ada, tunakuwa na mjadala mkuu, na mjadala huu basi daima unalihusu kanisa, lakini pia tunahusianisha pia na swala zima la familia, kuhusiana pia na swala zima la uchumba. Basi hayo yote yanafanyika katika kipindi hiki, lakini pia kuangazia swala hata la vijana, namna gani wanapaswa waishi, namna gani wanapaswa wayaendeshe maisha yao kwa uadilifu na upendo mkubwa. Wazazi wetu pia tunakuwa tunawatizama hapa namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanaendelea kutulea sisi vijana, lakini unaambiwa haya mambo huwa yanafanyika tangu udogo. Kwa hiyo ukikosea kwenye malezi pale usitarajie kitu ambacho kitakuletea furaha katika maisha yako. Kumbe kipindi hiki kinakuwa pia kinaangazia mambo ya familia katika awamu ya pili, na vile vile pia tunaliangalia kanisa zima kwa ujumla. Kama ilivyo ada, basi tunakuwa na mada, na mada hiyo hapo katika runinga yako ukitizama hapo soma tu wala usiogope. Ongezeko la madhehebu, je, ni kukidhi kiu ya kiroho? Ongezeko la madhehebu, lakini sio madhehebu tu, hata makanisa. Unafikiri ni kukidhi yale matakwa ya kiroho kweli kweli, ama kuna namna fulani ambayo inafanyika hapo? Nikitizama katika nchi hizi za Afrika Mashariki, tuna Uganda hapa pamoja na Rwanda walipiga piga kidogo marufuku uanzishwaji holela wa baadhi ya makanisa. Kwa hiyo wakahitajika zaidi wachungaji hawa, ili uwe na hilo kanisa basi lazima uwe na level fulani ya elimu ya teolojia ama taalimungu kwa lugha hii ya Kiswahili. Lazima uende usome vizuri alafu upewe kibali, ndio, au niseme kwamba ndio upewe kibali cha kuanzisha kanisa. Sijajua hapa nchini kwetu Tanzania hilo likija, ni makanisa mangapi yatafungwa na huduma hizo zisipatikane tena. Basi kuletea hayo yote, bado uko nami, naitwa Godfrey Joseph Mahonge, mwenzangu ni Athman Mihula kule jijini Dar es Salaam, naye pia atakuwa na mgeni. Lakini hapa Mwanza nimemwalika Jamvi la Yesu. Huyu ni Jamvi la Yesu, ni mwinjilisti Steven ambaye anahudumu pale katika kanisa la AIC Buzuruga, AAGT Buzuruga, ndiyo anahudumu hapo.
EAGT.
Mchungaji mwinjilisti, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Sawa sawa. Basi huyu ndio Jamvi la Yesu. Atatuambia kwa nini alijiita Jamvi la Yesu, nini hasa kilimsibu hadi akajiita Jamvi la Yesu. Mwinjilisti, moja kwa moja mada yetu inajipambanua. Unafikiri ni kukidhi haja ya kiroho ama kuna namna ambayo tunaifanya? Kwa sababu kuanzishwa kwa makanisa inawezekana kusiwe na ubaya wowote, kusiwe na tatizo lolote, lakini wewe kwa mtizamo wako, nini hasa uanzishwaji huu wa makanisa pengine ni kukidhi haja ya kutulisha kiroho ama kuna nyakati tunapotea kabisa kiroho?
Ndugu mtangazaji, nashukuru. Nianze hivi kwamba kunategemea imani. Saizi imani nyingi zimekuja nyingi ambazo sasa imekuwa sio kukizi kiroho, ila ni kupoteza watu sasa, kwa sababu unakuta imani inaanzishwa, yani dhehebu linaanzishwa tofauti na maandiko yanavyotaka.
Lakini anasema ametumwa, amepata maono, amepata maono kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baba mwinjilisti, kwa nini asianzishe kanisa?
Yani sisi msingi ni maandiko matakatifu.
Ehe. Ndio.
Yani hatuangalii kwamba umepata maono ya aina gani kwa sababu maono lazima yapimwe katika neno la Mungu.
Ndio.
Hayaji tu maono kwamba we umeona tu maono alafu yako kinyume na maandiko. Hayo ni maono ya mlango mwingine tofauti, maono hewa hayo.
Maono hewa.
Lakini maono ambayo yanatakiwa yapimwe kwenye neno, yakilingana na neno, Mimi ni ruhusa, fungua vyovyote, kwa sababu hata Yesu wakati anawachagua wanafunzi wake aliwachagua, alafu baada ya kuondoka Yesu wakakaa sehemu moja, wakaanza kula mkate.
Ndio.
Yaani hawahitaji sasa wengine waokolewe. Lakini ikatokea adha ya kuuawa mwanafunzi mmoja. Sasa wakashtuka, sasa hapa nafikiri tumekosea. Kwa nini tukae tu hapa tusilieneze neno mahali pengine? Sasa ndio sasa ukisoma katika Matendo ya Mitume 8 mstari wa kwanza utakuta wakaanza kusambaa sasa, wakina Filipo wakaenda Samaria huko, pakatokea mambo makubwa na makanisa yakaanza kutokea makubwa. Imani tu, yani iwemo kwenye misingi ya maandiko matakatifu. Usione maono tofauti na misingi ndani ya neno la Mungu.
Ndio. Haya, nikirejea pia mtazamaji, unaweza ukashiriki nasi katika mada hii katika ujumbe mfupi wa maandishi. Mimi nitausoma hapa katika kifaa changu. Kwa hivyo tunavyozidi kuongea, basi na wewe nina imani kwamba unapata mang'amuzi fulani katika mada yetu hii. Usikae kimya, niandikie ujumbe wako mfupi wa maandishi alafu mimi nitausoma. Baada ya muda pia tutakwenda kule jijini Dar es Salaam kwake Athmani Mhula, naye aweze kuzungumza na mgeni wetu kuhusiana na mada hii hii. Mwinjilisti, unasema kwamba uanzishwaji wa makanisa pia unapitia katika neno la Mungu. Unaweza pengine ukahusianisha vipi hichi ambacho kimeandikwa? Pengine utufunulie, utuambie ni sehemu gani hiyo ambayo pengine sasa unaweza ukalandanisha ama ukaoanisha kwamba uanzishwaji huu wa makanisa upo sahihi, lakini pia uanzishwaji huu mwingine haupo sahihi kupitia hayo maandiko unayosema.
Nafikiri nimesema Matendo ya Mitume sura ya 8.
Ndio. Tusomee, usiogope. Umekuja na neno la Mungu Baba. Tusomee kabisa mchungaji. Usihofu, hapa ndiyo mahala pake, kwa sababu pasipo kutupitisha huko kuna watu wanaweza wakasema unatunga kutoka kichwani.
Sawa sawa.
Unaweza ukawa unatunga kutoka kichwani, lakini basi ukitupitisha kidogo inatupa mwanga. Karibu.
Ni Matendo ya Mitume sura ya 8 na huu mstari wa kwanza unasema, siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Sasa hapa ni wanafunzi wa Yesu. Baada ya Yesu kutoka, wakajenga kibanda, yani wao tu sasa, kama wana mali zao wanaenda wanauza, wanarudi hapa. Hakuna kwenda kufungua popote kanisa lingine la kwao. Ndio maana imesema katika kanisa la Yerusalemu. Sasa Biblia sasa inajibu wakatawanyishwa, wakaenda wengine Samaria, alafu wakaenda wengine sehemu zingine, ili tu wasiwe na kanisa moja. Kwa hiyo kanisa linaloenda kufunguliwa kwa misingi ya maandiko haya liko sahihi.
Ndio. Kwa hiyo kumbe hawa ambao wanafungua imani hizi unafikiri zinatupeleka wapi? Tunataka tuzame hapo sasa. Unasema kwamba wengine wanafungua tu, hawajafunuliwa, hawasomi maandiko. Hii inaashiria nini na inatupeleka wapi?
Kwanza mtangazaji, hii ni huduma ndani ya mtu moyoni, yaani ahakikishe kwamba Mungu kweli amemtuma, yaani uhakikishe, yaani hapo tu ukihakikisha kweli Mungu amekutuma uende.
Ndio.
Lakini kama unaenda kwa, unajua kuna wengine anaweza akawa mshirika ndani ya kanisa akaona labda sadaka, sasa kweli mchungaji anapata sadaka, yaani mafanikio ya mchungaji, yaani yeye anaona wivu sasa, anaona afadhali na mimi nikafungue. Hapo huwezi kuendelea, kwa sababu umeenda sio kwa kupeleka watu waende mbinguni, ila kwa kutaka upate na wewe sadaka.
Ndio. Ndio.
Sasa hilo ndio kosa linaanzia hapo.
Kwa kumbe hapo basi moja kwa moja tunajua kiini kumbe ni sadaka sasa.
Wengine
Kwamba baadhi yao, sio wote, maana tutumie neno baadhi. Ukisema ni baadhi ya hao.
basi
Kwa hiyo kumbe kinacholengwa hapo zaidi ni sadaka.
ya ndio
Kwamba sasa nikifanya hivi kwa sababu mchungaji fulani anafanya, basi na mimi walau niingiemo. Na haya makanisa huwa yanakuwa yanadumu kweli haya, ama huwa ni ya muda tu kwa mtizamo wako ukitizama?
sawa. Sasa Haya nafikiri haya hayadumu, kwa sababu akikuta kila alichotaka hakipo.
Lakini mwinjilisti, ukijaribu kutizama pia huyu mtu anakuja na kanisa lake hilo na anatangaza na watu wanaenda na wakati mwingine wananyanyuliwa kiroho zaidi. Sasa sijui hapa unawezaje kuliweka hili vizuri, kwa sababu watu unakuta wewe hata ukienda chini ya mwembe tu pale ukasema sasa hapa ninasimika kanisa langu, utapata waamini wa kutosha na utawafundisha kiroho. Tunakosea wapi?
Sisi binadamu tumeumbwa kuabudu, haijalishi kitu gani, iwe ni ng'ombe, iwe mbuzi, kwa sababu ndani ya moyo Mungu aliweka kitu cha kuabudu. Sasa kinachotupotosha nafikiri ni kutosoma tu neno. Ukikuta mtu amesoma neno hawezi kuyumbishwa na imani hizi zinazoinuka ambazo ziko tofauti na neno la Mungu.
Ndio.
Huwezi kuyumbishwa kwa sababu tayari utakuwa na misingi ya kulisoma neno la Mungu.
Ndio.
Ni ule uvivu. Unajua sisi wanadamu ni wavivu tu kusoma neno, lakini tungekuwa na moyo wa kusoma neno, imani hizi zingejifia zenyewe tu ambazo zinaibuka tu kwa sababu labda ya kupata sadaka. Unakuta mtu anakwambia nunua hili jiwe la upako. Kwenye mawe hakuna upako. Upako uko ndani ya neno la Mungu. Unanunua. Sasa mtu kweli ananyanyuka anaenda ananunua jiwe, ananunua si kitambaa, ananunua si maji. Jamani, sasa ni uvivu tu wa kusoma neno. Vitu vyote vimo humu, utajiri na heshima zimo humu kwenye neno, haziko kwenye mawe wala kwenye mafuta, kwenye maji, vitambaa, hakuna. Neno la Mungu na kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa kwa sababu ni wazembe, sasa tunaona hii ni rahisi, nikinunua tu jiwe. Maana wengine unanunua jiwe ukaliweka mchangoni. Sasa huo ni uganga wa kienyeji. Sasa
Haya, Athmani Mihula hapo Dar es Salaam, bila shaka umemsikiza mwinjilisti Steven ama Jamvi la Yesu, haya ambayo anayazungumza kwa siku hii ya leo, mada ikiwa ni ongezeko la madhehebu ni kukidhi kiu ya kiroho ama inakuwaje? Kabla sijaja kwako Athmani, bila shaka umeshajiandaa hapo. Mwinjilisti, kuna swala zima hili tunasema kwamba tuna manabii. Tuna manabii hawa ambao wametumwa, manabii wa kiroho. Unafikiri hawa manabii wametumwa kweli ama wanajituma? Sio wote, baadhi wanajituma ama wametumwa.
kwa mujibu wa maandiko matakatifu, nabii wa nyakati zile za Yesu hawakuwa wanajitangaza. Yaani walikuwa watu maalum special wa kulielekeza kanisa kwamba sasa kanisa liende mahali fulani, sio kutangaza mimi ni nabii mkubwa, mimi nabii wa manabii wote duniani.
Ndio.
Maandiko hakuna sehemu yoyote, ila manabii walikuwa waelekezaji wa njia, makanisa wanaelekeza, bwana hapa Mungu amezungumza hivi. Hata ukiwasoma wakina manabii akina Elisha hawakuwa na makanisa, ila walikuwa mtu akihitaji shida yake anaenda kwa nabii, anauliza, nabii anampa vitu, nenda kafanye 1 2 3. Sio yeye kumiliki kanisa.
Haya, asante sana. Basi mtazamaji, kama unaungana nasi kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na nikushukuru wewe ambaye unaendelea kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi hapa. Mwenzangu ni Athmani Mihula kule Dar es Salaam. Basi bila shaka Athmani, walau kwa dakika hizo zako hapo uendeleze mjadala huu, alafu baada ya dakika kama 15 hivi basi nitasoma hizi jumbe za watazamaji wetu kwa asubuhi hii ya leo. Kwako Mihula na mgeni wetu ama mchungaji uliye naye hapo studio za Star TV jijini Dar es Salaam. Mihula, unaweza ukaendelea.
Mimi ni Athmani Mihula ambaye nitaendesha mjadala kwa upande huu wa Dar es Salaam, na hapa nimebahatika kuwa na Askofu John Saidi Bugenyeka. Huyu ni askofu kutoka kanisa la Maisha ni Ushindi. Tutakuwa pamoja hapa kujadili mada ya leo kama ulivyoitambulisha, ongezeko la madhehebu ni kukidhi kiu ya kiroho. Baba Askofu, karibu sana katika kipindi.
Asante sana, asante sana, nimefurahi pia.
Nimefurahi sana kuwa nawe. Nadhani tutaenda sambamba katika jahazi hili kwa siku ya leo.
Amin. Shukran.
Kama nilivyoitambulisha hapo mada na wenzetu kule walivyofungua Mwanza, labda nami nianze na swali
Ndio, ndio.
kwa nini kipindi hiki madhehebu haya yamekuwa mengi?
Nadhani kwa sababu kama mbili tatu. Sababu ya kwanza, ukiona maduka yamekuwa mengi, maanake wanunuzi au wateja wamekuwa wengi pia, kwa maana ya kwamba waumini wameongezeka, na hapo tunawashukuru baba zetu wa imani waliotangulia, kwa maana kwamba walifanya kazi nzuri sana. Injili sasa imepenya, imefika mbali, na sasa suala la imani ni tofauti na zamani. Nadhani unaona sasa hivi waumini walikuwa ni wachache kama duni, wanao wanyonge wanyonge hivi, lakini sasa imani imepenya, inakubalika. Sio ajabu siku hizi kuona hata waziri anasema ameokoka, ni anaamini. Kwa hiyo neno la Mungu limeenea sana na limezidi kushinda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
Lakini wakati tukimsikiliza kule mwinjilisti Budeba alikuwa yeye na shaka na utitiri huu madhehebu na hasa hawa manabii, akasema baadhi yao si wa kweli. Lakini mimi nina swali hapa, nini msingi wa mafundisho ya madhehebu haya ili kweli yawe ya kweli? Msingi mkuu ni upi? Tukisikiliza kwa mwinjilisti ama mchungaji A ama nabii A, na tukija nabii B, tukisema huyu yupo sawa, sababu msingi mkuu ni huu. Msingi mkuu ni upi?
Msingi mkuu ni Yesu. Paulo anasema kwamba hakuna mtu anaweza akaweka msingi mwingine, sababu msingi wenyewe ni Kristo aliyekufa msalabani na siku ya tatu akafufuka, aliyetuletea habari njema za wokovu wetu. Huo ndio msingi mkuu. Sasa kuna vitu ambavyo ni misisitizo ya kimafundisho, ndicho ambacho tunaweza tukatofautiana. Lakini nadhani karibuni madhehebu yote yatakuwa yanahubiri hivyo kwamba Yesu ndiye Mwokozi, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, ukimwamini Yesu utaokoka. Sasa isipokuwa kama nilivyo, tunamshukuru Mungu, madhehebu yameongezeka na neno la Mungu limefika mbali sana. Lakini unapokuwa una noti halisi, noti original, unaweza ukategemea wakati wote sasa zikaingia na noti feki, lakini haikufanyi udharau na zile noti ambazo ni original, ambazo ni halisi, ni nzuri. Noti feki zitakuwepo tangu wakati ule wa Yesu, walikuwepo manabii wa uongo, walikuwepo watumishi wa uongo. Ni jambo la kawaida katika jamii, na sio upande tu wa kanisa, hata kule kwa waganga wa kienyeji kuna waganga wa kienyeji feki, kila sehemu kuna polisi feki. Ni jambo la kawaida tu katika kila jamii.
Ndio, ndio.
Yeah.
Sasa tuje sasa katika nani, umezungumza hapo kwamba ishara ya kuwepo maduka mengi, maana wateja nao ni wengi, lakini panapokuwepo na maduka mengi, hawa wenye maduka wanaweza kuwa wanavutana, njoo kwangu, njoo kwangu.
Ndio.
Hii nayo kwenye madhehebu haiwezi kaleta shida.
Hata kama watavutana, kama wateja ni wachache, kuna maduka yatakufa tu. Kuna maduka yatakufa. Kwa mfano, mwaka 2003 nilihudhuria kikao kimoja, ilikuwa ni kama walikuwa wanaleta ripoti ya watu walikuwa wanaitwa Remaining Task Mission, RTM. Unaona, walikuwa wanatoa takwimu za madhehebu Tanzania kwa maaskofu. Mimi nilihudhuria kwa mara ya kwanza mwaka 2003. Tanzania ilikuwa ina watu, Dar es Salaam kwa mfano, ilikuwa ina watu milioni 3. Kati ya watu milioni 3 ni watu milioni 2,700,000 ndio waliokuwa wanahudhuria makanisani. Ndio samani, walikuwa hawaendi makanisani. Watu 250,000 peke yake ndio waliokuwa wanaenda kanisani.
Kanisani.
Mimi ndio wakati huo, mwaka miwili baadaye nilianza na mimi ministry. Yaani hiyo taarifa ilinishtua sana kwamba how come ni watu 250,000 Dar es Salaam yenye watu milioni 3 ndio wanahudhuria kanisani na watu milioni 2,700,000 wapo tu mitaani. Lakini tangu mwaka ule 2003 mpaka leo Wakristo sio watu 250,000 tena kwa Dar es Salaam, wameongezeka sana sana. Kwa hiyo kwa sababu watu wameongezeka na madhehebu yameongezeka pia.
Yeah.
Tuje mwenzangu kule Godfrey alisema kwamba kuna baadhi ya nchi mfano Rwanda, ili uwe kiongozi wa dini lazima uwe na sifa, umeainisha sifa kadhaa ili tu kuondoa ili ombwe ama hii hali ya kuibuka kwa viongozi wasiostahili kutaka kuongoza kanisa.
Ndiyo.
Huoni sasa kuna haja hapa nchini kuwepo na kitu kama hicho ili kuweza kudhibiti hawa watu feki? Kama umezungumza hapa polisi feki, hata sisi wanahabari wapo feki na tumewekewa vyombo maalum vya kutudhibiti na kuainisha kwamba mwanahabari awe na sifa hizi, huyu ndio atakuwa mwanahabari mwenye weledi. Sasa labda kwako Baba Askofu, huoni sasa kuna haja hapa nchini kuwa na kitu kama hicho?
Hilo ninakubaliana na wewe kwamba kuna haja, lakini si madhehebu yote yamejiandaa. Kama serikali itapenda kwa mfano kuingiza kitu kama hicho, tungeomba labda itupe muda, kwamba tunaomba kwamba, yani kuchukulia kwa mfano labda shule ya Biblia ni mwaka mmoja, au labda kama ni ngazi ya diploma watataka ngazi ya diploma, hiyo ni miaka miwili. Labda watupe tu kwamba ikifika mwaka fulani kila mtu ambaye anapenda kuwa mtumishi wa Mungu awe na ngazi fulani ya cheti. Kwa hiyo yule ambaye aliingia tu kwa sababu ya wito na kuwahi kwenda shule ya Biblia, basi afanye haraka akajiunge na shule. Of course kuna madhehebu ambao wamejiandaa vizuri, wa Assemblies wamejiandaa vizuri muda mrefu, wamekuwa wakifundisha watu wao, lakini si madhehebu yote yamefanya maandalizi. Unaona? Yaani shida kama hiyo huwezi ukaipata kwa Wakatoliki au wenzetu wa Lutheri, itakuwa ni kwa Wapentecost. Kwa hiyo serikali ikileta hilo ni zuri, lakini watupe tu muda ili kwamba tujiandae kuandaa watu wetu.
Sawa sawa. Na tumwangalie sasa huyu muumini ama muamini huyu,
Ndio.
ili kama Waswahili wanasema kelele nyingi ama miluzi mingi inapoteza mbwa.
Ndio.
Sasa huyu naye asichanganyikiwe, maana anaweza akasikia huku akasikia huku, huyu nabii nabii nabii, azingatie kitu gani? Labda bwana, mimi nikienda hapa kwa nabii A, akisikiza mafundisho sana hapa ni sahihi, akienda huku hapa sahihi. Sasa yeye huyu muumini ni vigezo gani awe navyo vya kutambua kwamba sehemu hii ni sahihi, si feki, ili tu asiweze kuathirika?
Ndio.
Maana kama tunafahamu daktari akiwa feki hawezi kutoa huduma sahihi, na anaweza kaleta madhara kwenye jamii.
Ndio.
Hali kadhalika hata kwenye hawa viongozi ambao wanaibuka na kuanzisha haya makanisa wakiwa na malengo yao maalum, lazima wataleta athari kwenye jamii. Sasa huyu muumini unamwambia nini? Azingatie kitu gani hasa?
Muumini ninachomweleza ni kitu kimoja. Inawezekana hivi ninavyoongea tayari yeye ni muumini wa mtu feki au yuko kwenye dhehebu sahihi. Kwa vyovyote vile, msingi ni neno la Mungu.
Ndio.
Ajisomee Biblia yeye mwenyewe. Tumesema hapa kwamba hakuna mtu anaweza kuweka msingi mwingine, ndio maana anasema kuliko msingi ulikwisha kuwekwa ambao ni Kristo. Kwa katika neno la Mungu unaangalia nini? Kwa mfano uko pale kuna maombezi yanaendelea. Ukitaka kujua kwamba hauko unafanya makosa katika maombezi yako au katika kutoa unabii kwako, katika huduma zako, lazima hizo huduma zifanyike kwa kielelezo cha Yesu. Je, Yesu alikuwa anafanya kitu kama hicho? Kama alikuwa hafanyi kitu kama hicho, lakini huyu mtumishi wa Mungu amekiwekea msisitizo kitu hicho, unaanza kuweka mashaka na wewe kwamba huyu anamfuata Yesu. Paulo anasema mnifuate mimi kama na mimi ninavyomfuata Kristo. Sasa huyu ninayemfuata mimi na yeye anamfuata Kristo. Je, Kristo alikuwa anatoa pepo kwa jinsi kama hii? Kwa mfano unaweza kuna mtu anatoa wenzake pepo, sijui anawanywesha sijui sumu fulani, au anawakanyaga tumboni, au sijui anawafanyia vitu gani, anawapaka mafuta sehemu za siri kwa mikono yake mwenyewe.
Ndio.
Kwa jambo la kujiuliza ni kwamba katika maandiko matakatifu Yesu alikuwa anafanya huduma kwa jinsi kama hiyo. Ukikuta sio, basi ujue hapa inawezekana niko mahala ambapo sio sahihi, kwa sababu msingi ni Kristo.
Sawa sawa. Lakini tumeshuhudia Baba Askofu kwamba nguvu kubwa imewekwa mijini. Makanisa ambayo yanaibuka kila uchwao yapo mijini, na maana vijijini hakuna haja ya neno la Mungu.
Vijijini pia makanisa yapo, ili kama tulivyosema sehemu yenye maduka mengi pia huwa ni mijini, kwa sababu ndiko kuna watu wengi. Dar es Salaam kwa mfano sasa inaenda watu milioni 6. Kwa hiyo uwezo ukategemea idadi ya maduka Dar es Salaam itakuwa sawa na kijiji fulani cha kule sijui Rufiji. Hapana, kwa sababu hapa kuna watu wengi, maduka ni mengi, hapa kuna watu wengi na makanisa yatakuwa pia ni mengi. Ingawa ni kweli kwamba katika tafiti za kiumisheni zinaonyesha kwamba kwa mfano Madhehebu ya Kipentekoste ni madhehebu ya watu wa mjini. Unaona kwamba watu wa mjini wamepokea kwa kasi sana, na lakini pia ni vile ni kwa sababu ndio kuna watu wengi pia. Yeah.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka TumsifuMungu, na tupo katika kipengele cha pili cha mjadala ama mada kuu, na leo tunaangazia ongezeko la madhehebu ni kukidhi haja ya kiroho. Kujadili hilo hapa mimi Dar es Salaam Athmani Mihula ni naye mgeni wangu hapa. Huyu ni Askofu John Saidi Bagenyeka, ni askofu wa kanisa la Maisha ni Ushindi. Baba Askofu, sasa tuzungumzie labda kanisani kwako, labda waumini wako wewe una waandaa kivipi?
Ndio.
Maana mada yetu tunasema kwamba ni kukidhi haja ya kiroho. Je, sasa wewe unawaandaa vipi ili washibe kweli katika huo upande wa kiroho?
Ndio. Yeah. La kwanza nadhani pale pale tulipoanzia kwamba shida ilikuwa ni inakuwaga ni mafundisho, kwamba watu hawafundishwi. Historia ya kanisa inaonyesha kwamba kanisa la awali la mitume walipoanza mpaka kuja tu kumbatiza mtu, mafundisho yalikuwa yanachukua miaka 3. Unaona? Na hata miaka ile nilipookoka mimi, miaka ya 90 na 80 huko, mtu mpaka kuja kubatizwa alikuwa anafanya mafundisho karibuni mwaka mzima. Nadhani Wakatoliki bado wako hivyo. Unaona, karibuni mwaka mzima. Msimu ambapo mafundisho yalikuwa kidogo, labda ilikuwa ni miezi 6. Lengo ilikuwa ni hiyo hiyo, kwamba kumwandaa mtu asije akapotea njiani. Unaona? Kwa hiyo mafundisho ya kijeshi yanapokuwa makali ni kumwandaa askari asifie vitani. Kwa hiyo niombe tu kwamba wachungaji waweke msisitizo kwenye mafundisho, na hilo ndilo ambalo sisi pale kanisani tunaliwekea umuhimu mkubwa, kwamba watu lazima wafundishwe maneno ya Mungu.
Na hata tukirejea hapo kwa mwinjilisti Budeba pale Mwanza alikuwa akizungumza na mwenzangu Godfrey, alisema kwamba waumini sasa hivi ni wavivu sana kusoma neno la Mungu, yaani wamebaki kuwa wasikilizaji tu, na ndio maana wanakimbizana kuelekea kwa mitume, na wengine labda ni feki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni madhara sana. Sasa inabidi mutie nguvu kweli kweli ili huyu muumini aweze kusimama yeye mwenyewe, ajue neno linasemaje pasipo kutegemea tu kuambiwa, kama alivyosisitiza Baba Budeba. Sawa Baba Askofu?
Ni kweli kabisa kwamba mafundisho lazima yaongezwe. Mafundisho lazima yaongezwe, watu wafahamu misingi ya imani yao. Wafahamu wamemwamini nani na misingi ya imani ni hii na hii, na huduma zinatakiwa ziwe zinafanyika kwa utaratibu upi. Basi mtu akifahamu hivyo ni rahisi. Ni rahisi. Wanasema kwamba benki wao wafundishi watu noti bandia, wanawafundisha kuzijua noti zile original. Ukiijua siku ukiona bandia utajua no, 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 no. Hii sio ile ya halisi, ile noti halali sio hii. Unaona? Kwa hiyo ukijua mafundisho halali halisi ya kweli na misingi ya imani ya Kikristo ya kweli, inapokuja feki utaelewa moja kwa moja.
Sawa sawa.
Utaelewa moja kwa moja kwamba no, hii sio.
Sawa sawa.
Hii sio.
Mtazamaji wa Star TV, ni kurejeshe kwake Godfrey kwa ajili ya kuendelea na huu mjadala na vile vile kutusomea ujumbe mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu. Na Dar es Salaam huku kama nilivyotambulisha hapo awali, naye Baba Askofu huyu ni John Saidi Bugenyeka na ni askofu wa kanisa la Maisha ya Ushindi. Kwako Godfrey, na kukabidhi kijiti kuendelea na mjadala huu kwa siku ya leo.
Lakini pia ni mshukuru mchungaji John hapo kwa kutudadavulia vizuri na kukubali kwamba makanisa mengi yanaanzishwa zaidi mjini, lakini pia akaainisha zile sababu ambazo zinasababisha makanisa haya kuanzishwa mijini zaidi tofauti na kijijini, kwa sababu kule sasa sijajua labda kule pengine ni ule uchache, lakini pia tapenda nimuulize tu baba mchungaji Askofu John hapo kwamba je, kule kijijini pamoja na uchache wao hawapaswi kuhubiriwa hawa ama hawapaswi kuimarishwa kiroho ama inakuwaje? Ama kwa sababu anyway nisizizungumzie sana hizo sababu, lakini basi naomba kwa sasa nijikite zaidi katika ujumbe mfupi wa maandishi ambao watazamaji wetu wametutumia. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Solomon kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Anasema hakuna maana yoyote ya kuongezeka kwa madhehebu, makanisa mengine hayatangazi neno la Mungu bali watu wanajitafutia pesa kwa njia hiyo. Asante sana ndugu yangu kutoka huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristu milele amina. Kwa jina anaitwa Peter Emmanuel, anakaa Zanzibar. Naomba wimbo. Haya ndugu yangu, sio wasaa wa kuomba wimbo kwa sasa. John Wilton kutoka Meatu anasema yeye anaona kuongezeka kwa makanisa sio kukidhi kiu ya kiroho. Anasema mi najua imani ndo jambo muhimu, maana kuna na makanisa ya uongo kama walivyo manabii wa uongo. Mbarikiwe sana kwa kipindi kizuri, asante. Anaitwa Baraka Zabroni kutoka Musoma v Bugonyi. Hayakidhi kabisa, wengine wanafanya biashara na kupoteza waamini. Manabii wa uongo. Ameishia hapo. Huyu mwingine anasema ongezeko la madhehebu kwa sasa limejikita kutafuta maslahi, yaani money oriented, na sio kuwaandaa watu kumjua Kristo. Anaitwa Selemani Melijo Kajana Semeka wa Gairo, Morogoro. Asante sana. Mwingine huyu anasema anaitwa Nelson Mbawala kutoka Dar es Salaam. Anasema mimi ama yeye anaona kukidhi mahitaji bali hakukidhi mahitaji bali ni kunazidi kuwapoteza watu, kwani wachungaji wengi wapo kibiashara zaidi. Kwa hiyo ugumu wa maisha ndo umetufikisha hapa tulipo. Ehe. Mwingine anasema anaitwa nani? Anaitwa Andrew Kwembe. Anasema hapo lazima tutambue watu wengi wanaanzisha kwa kupiga hela tu. Kanisa halisi ni lile linalofuata neno halisi kama hapo mtumishi anavyodhibitisha. Asante sana. Mwingine huyu anasema ni nani huyu? Anasema yeye anadhani uanzishwaji wa makanisa au madhehebu kwa watumishi wengi hujitafutia kipato na si kumtafuta Mungu. Anaitwa Mwalimu Emmanuel Gabriel kutoka Mji Mwema, Mwanza. Asante mwalimu. Anaitwa Juma Mageta anasema nataka kujua neno mchungaji lina maana gani? Wengi wanajiita wachungaji. Haya. Asante sana ndugu yangu. Huyu ni Walaba Kinye kutoka Bwiru Ukerewe. Anasema asante Budeba, umenipa mwanga Jumapili ya leo. Mungu akuzidishie baraka, uendelee kuinjilisha neno la hekima. Anaitwa Frank wa Maswa Simiyu anasema ndugu mtangazaji, naomba umuulize huyo mtumishi, je, ni nani anayewapima kwa kutumia hiyo Biblia hao manabii hewa au manabii feki? Na tatu, na tutawatambuaje? Alikuwa anamaanisha hivyo. Huyu anasema kwa nini wasitulie kwenye madhehebu yao, maana madhehebu yanaongezeka kila siku, sijui nyakati za mwisho. Anajiuliza huyu. Anaitwa Stelius Boniface kutoka Dodoma. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yeye anaitwa Wilson kutoka Kagera. Anasema ninapongeza kuongezeka kwa makanisa, maana katika Injili kuhubiriwa kwa kila kiumbe ni lazima, yataongezeka ikiwa ba na makumbi ya anasa yanaongezeka itakuwaje makanisa? Barikiwa. Hili basi mchungaji John pamoja na mwinjilisti hapa watatupitisha hapo walau kwa muda mfupi. Anaitwa Zakaria Daniel kutoka Iringa, Tanzania. Hongera mchungaji wetu, umedadavua vizuri. Haya, mwingine anasema habari ya asubuhi hapo studio, jamani wapendwa, tuache dhambi, wengi wamefungua makanisa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao ya nyumbani. Justin Mwangomola wa Songwe, kwa Jim, amen. Haya, Edward kutoka Mafia anasema hapana, haijakidhi, wengi wapo kwa maslahi yao binafsi. Asante. Mwingine huyu ni Emmanuel Monyo wa Bunju. Kwa yeye anaona makanisa mengi hayawajengi kiroho, yapo kwa ajili ya kibiashara. Ameishia hapo, asante. Anaitwa Teonosi Kibano wa Dar es Salaam, maeneo ya Tegeta, anasema madamia wa nyakati hizi za leo wapo kimaslahi. Mahubiri yanakandamizwa kwenye sadaka na ndio maana wanajitangaza. Huyu mwingine anasema hapana, si kukidhi kiu ya kiroho, ila walio wengi wanaanzisha kwa ajili ya kujipatia kipato na si vinginevyo. Anaitwa Emilian Galus kutoka Morogoro, kiwanja cha ndege. Asante kutoka huko. Anachoongea mchungaji ni kweli, baadhi ya wachungaji wanajitafutia kipato kupitia neno la Mungu, asipopata watu kanisa linakufa. Anaitwa Charles kutoka Dar es Salaam. Asante Charles kutoka Dar es Salaam.
Manabii tutawatambua kwa kuwapima kwa maandiko, yaani Biblia, wakipungua kwa neno moja. Isaya anasema akaishia hapo. Asante sana ndugu yangu, anaitwa Davis Sengoka kutoka Arusha. Nikushukuru sana. Huyu anaitwa Ayubu kutoka Magu, Mwanza. Ongezeko la makanisa naona ni ubatili mtupu, hakuna chochote kile cha msingi, inabidi tushikilie tu imani zetu na sio kutafuta na sio kufuata maneno ya uchungaji hao. Amemalizia kwa kusema hivyo. Mwingine anaitwa Oscar kutoka Tabora, anasema hali ya kuongezeka kwa madhehebu, soma Mathayo 24 aya ile ya 24, ona hapo tutajifunza. Mwingine anasema mada ni nzuri, swali hawa wanaokesha na ngoma kuimba eti wanaabudu vipi? Wanakuwa kero vipi? Maoni yako? Haya, ndugu yangu naona kaniuliza huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ongezeko linakidhi kwa maana ya injili kutangazwa, lakini pia watu kupata uelewa na imani, ni kupata uelewa na imani potofu. Haya, asante sana. Huyu mwingine amebananisha meseji yako, nashindwa kuisoma ndugu yangu. Anaitwa Mwalimu Abeli. Yaani watu siku hizi ni pesa tu, sio Mungu tena. Kama kuna uwezekano yafungiwe. Huyu kaenda mbali zaidi. Mwingine ni Halfani Nasoro akiwalani, anasema nataka kujua hizi ni sadaka au utapeli? Mchungaji anapoagiza mwenye king'amuzi, deki au TV ndogo alete. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Rickson Melita, anasema kuwa na madhehebu ni dalili ya kuja kwa Kristo. Timotheo 2:3, 6 na 8. Ameandika hivyo. Bwana Yesu asifiwe na kwambia amina. Ongezeko hilo si kukidhi kiu ya kiroho, bali baadhi yao wanatumia njia hizo ili kuendesha their own life. Asante sana. Ubatizo wa kweli unakuwaje na ni umri gani sahihi wa kubatizwa? Anaitwa Frank Bainet wa Dodoma Chamwino. Mwingine huyu anasema, mtangazaji, naomba siku moja kwenye mada kama ya leo mwalike mchungaji wa CDNK na yeye tumsikilize mtazamo wake. Haya madhehebu yaliyoinuka yanatuchanganya. Haya, asante sana ndugu yako kwa maoni yako. Nimepitia message takribani 35 ambazo umenitumia hapa studio. Basi kabla sijamwachia mwenzangu Mihula kule ahitimishe, nirejee kwako Jamvi la Yesu, Jamvi la Kristo. Hebu niambie sasa, umesikiliza message hizi za watizamaji wetu. Wengi wanasema kwamba yanaanzishwa kwa ajili tu ya kukidhi upokeaji wa sadaka, kuhimiza sadaka zaidi. Na za mwisho mwisho hapa mwingine anasema kwamba wanaambiwa baadhi walete TV, walete deki. Una lipi la kuhitimisha ndugu yangu Jamvi la Yesu?
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Niseme huyo aliyeandika kwamba ni kwa ajili tu ya masilahi. Masilahi wanayaleta wao wenyewe wanaowafuata. Kwa sababu mtu anakuuzia maji. Sasa usipoyanunua itakufa biashara. Siuache tu kununua, kwani ndio maana nikasema mwanzo kwamba neno, yani watu wakijengwa katika neno na kulisoma neno la Mungu, hawa watu feki wataisha wenyewe. Sisi ndio tunawasababisha waendelee, kwa sababu anapouza maji unanunua. Sasa usimlaumu kwa sababu wewe ndio umekubali kununua. Sasa usiponunua biashara inakwisha. Ndio maana kuna mtu mmoja baada ya wanafunzi wa Yesu kukamatwa kwamba wanakaa wanatangaza Yesu Yesu ni nini, wakakamatwa wakapelekwa kwenye baraza kule Uyahudi. Lakini kuna mtu mmoja akatumia hekima akasema, kama hii kazi ni ya mtu itavunjika, lakini kama ni ya Mungu itaendelea, waacheni waendelee. Kwa hiyo kama kazi ni ya mtu tu haiwezi kuendelea hata siku moja, kule mbele itakufa tu, kwa sababu baadaye watu wataona tunauziwa maji, mbona kwenye maandiko hatuoni sehemu Yesu ali. Ndio maana askofu amesema misingi yetu ni Yesu Kristo, na msingi Yesu ni neno. Hakuna sehemu ambayo inasema tutauza maji, tutauza si mafuta, tutauza. Sasa tukikata hiyo biashara, hizi feki, hizi makanisa feki yataisha.
Labda la mwisho kabisa, kuna baadhi ya message hapa zina watu wameandika baadhi yao kwamba pengine hizi ni nyakati za mwisho, walitabiriwa manabii wa uongo. Unafikiri ndio ni kweli hizi ni nyakati za mwisho?
Yawezekana, kwa sababu ukiangalia katika maandiko Yesu anazungumza siku za mwisho utatokea haya matetemeko sijui na nini. Yamkini nusu kwa nusu kwamba ni siku za mwisho, kwa sababu kama manabii wengi wanatokea wa uongo, yamkini itakuwa ni siku za mwisho.
Kwaona wewe unakiri baba kwamba inawezekana ni siku za mwisho.
Ninakiri
Unafikiri tufanye nini sasa?
Msingi nimesema ni neno tu, tulisome neno la Mungu, kwa sababu ukisoma neno la Mungu utajua kwamba hizi ni nyakati. Kwa hiyo huwezi kuwafuata.
Naomba uwasisitize kabisa, uwatizame watizamaji, uwasisitize kabisa kwamba wafanye hicho ambacho unakisema. Usinitizame mimi tena, watizame wao, waambie kabisa. Ehe, tizama hapa kamera hii hapa. Ehe, ehe.
Sasa mimi nawaeleza watazamaji wa Star TV kwamba msingi ni kusoma neno la Mungu.
Ehe. Ndio.
Usipolisoma neno la Mungu utaingia tu kwenye makanisa feki, lakini ukisoma neno la Mungu utakuwa na misingi ya kukusaidia wewe. Na unajua maisha ya kwako na mimi sio maisha ya hawa watu. Yaani wao hawaangalii maisha yako, wanaangalia wakupige hela alafu wakuache uende unakoenda, utajua wewe. Lakini ukisoma neno la Mungu hutawasikiliza wala hutawafuata.
Ehe. Ndio. Asante sana.
Amen.
Asante kwa ujumbe wako. Basi Athman Mihula pamoja na Baba Askofu hapo bila shaka mmeona, lakini pia message za watizamaji wetu. Kwa hivyo mimi kutoka hapa Mwanza kwa kweli niishie tu hapo. Nikushukuru sana mwinjilisti Jamvi la Yesu Baba Steven, nikushukuru sana, wasalimie Buzuruga, peleka salamu zetu.
Nashukuru sana. Amina.
Basi Athman, kwa dakika takriban 8 zilizobaki hizi unaweza ukaendelea na mjadala huu.
Amina.
Naitwa Godfrey Joseph Maonge, tukutane tena saa 9 alasiri katika zile tano kali za uinjilishaji, lakini pia ibada kutoka katika moja ya makanisa yetu hapa nchini Tanzania. Athman Mihula, basi unaweza ukaendelea.
Asante sana Godfrey kutoka hapo jijini Mwanza, Dar es Salaam. Hapa kama ulivyonitambulisha, bado naendelea kuwepo na Baba Askofu John Saidi Bagenyeka. Huyu anatokea kanisa la Maisha ya Ushindi. Baba Askofu, tumesikiliza meseji kutoka kwa watazamaji, lakini nyingi zimejikita kulalamikia kwamba baadhi ya makanisa haya yaliyoibuka yana lengo tu la kujipatia kipato.
Ndio.
Wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili?
Yeah, no, acha nijibu hilo swali, lakini pamoja na kuna mtu pia ameongea kitu kingine kwamba nani sasa anayewapima hao watumishi kwamba huyu ni feki na huyu sio feki. La kwanza ni watoe mashaka wananchi kwamba serikali yetu pia iko inafanya utaratibu mzuri. Mimi ni mchungaji na askofu, tunaambiwa tunapeleka katiba zetu kule, wanazipitia tena upya. No, sasa hivi kulikuwepo zoezi la kuhakiki, wamelisikia. Lakini pamoja na vitu ambavyo unataka tupeleke ni pamoja na miongozo ya kanisa. Yaani kule unaeleza nitakuwa ninaombea watu namna hii, mafundisho yetu sisi ni haya na haya. Kwa hiyo siku wakikukuta unafanya kitu tofauti na kile ulichosema huwa kinafanyika pale, serikali inaweza kukuchukulia hatua. Kwa hiyo sio kwamba mambo yamekaa tu hapana. Nadhani serikali imeshaliona na iko inalifanyia utaratibu wake. Kwa hiyo sio kwamba mambo yataenda yatoke nje ya reli moja kwa moja namna hiyo, hapana. Serikali iko inayasimamia vizuri. Ni kweli kwamba inawezekana kwamba kuna watu ambao wanaanzisha madhehebu kwa lengo la kupata fedha. Lakini kama alivyosema mwenzangu wa kule Mwanza, nia yako yoyote ile, kama Mungu hajakutuma huwezi kufika mbali. Kama Mungu hayumo, hayumo tu, hawezi kukusupport. Hautafika mbali. Yeah.
Sawa sawa. Wakati tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, una lipi sasa la kuwaambia watazamaji wa Star TV na waumini kwa ujumla?
La kwanza ni hivi, makanisa kuongezeka au waumini kuongezeka, ukiangalia sababu ni kama tatu.
Ndio.
Sababu ya kwanza ni nguvu ya kiroho ya hilo dhehebu kuwa imedhihirika, yaani nguvu za huyo Mungu anayemhubiri kudhihirika. Kwa mfano tunaona kwamba kanisa liliongezeka sasa kwa kishindo kikubwa siku ya Pentecost.
Roho Mtakatifu aliposhuka, Biblia inasema waliongezeka watu 3,000 kwa mkutano huu mmoja tu, mkutano mmoja. Baadaye waliongezeka watu 5,000 Petro na Yohana walipomwombea kiwete akaweza kusimama. Kwa hiyo nguvu za Mungu alikuwa wanamhubiri zilipodhihirika, watu waliamini, waliongezeka katika imani. Lakini sababu ya pili ni mafundisho ya dhehebu yanapoeleweka kwa watu. Sijasoma mstari hata mmoja. Naweza nikasoma mstari mmoja angalau?
Soma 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 soma. Maana ili watazamaji wapate kufahamu haya kweli yametoka katika Biblia ama yanatoka kichwani.
Yeah.
Maana mwingine anasema baba askofu anatoa kichwani tu, hatuelewi. Hebu soma kidogo.
Katika Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 7, Biblia inasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu, jamii kubwa ya makuhani wakaikiri ile imani. Kwa neno la Mungu liliendelea sana. Lakini pia hata Matendo ya Mitume 19 mstari wa 20 inasema hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Kwa hiyo ina maana yale mafundisho yao hata baadaye waliwashutumu kwa kweli, wakawaambia miongoni mwa mashtaka yalikuwa sababisha wateso, wakasema kwamba tuliwakataza msihubiri kwa jina la Yesu, lakini angalia sasa mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu. Kwa hiyo mafundisho yameenea sana. Sasa watu ni kama wameuelewa ujumbe. Kumbe watu kwa wanasema sema sijui walokole, kumbe wana maana hii. Sasa ni kama wametuelewa. Kwa hiyo neno la Mungu limeenea na limekubalika. Kwa hiyo ni miujiza kutokana na nguvu za Mungu anayehubiriwa, lakini pia mafundisho yamefanyika kwa nguvu, mahubiri yameenda kwa nguvu, mikutano mingi imefanyika, masemina mengi yamefanyika. Kwa hiyo ujumbe umeeleweka.
Sawa sawa. Lakini waumini wengi sasa hivi wanakimbilia kwenye makanisa haya ambayo bana kuna miujiza kwa fulani, watu ndo wanajazana hapo.
Ndio. Na kusema kweli, tafiti zinaonyesha kwamba the fastest growing movement sio tu ya kikanisa duniani, movement inayokuwa kwa kasi ni movement ya Kipentekoste.
Ndio.
Ilianza na watu dhaifu, walikuwa wanaonekana wanavaa nguo za viraka, wanasali chini ya miembe, chini ya miti, walikuwa na watu dhaifu, wanaomba vyumba vya madarasa kusalia humo, lakini kwa sababu ya Mungu aliye ndani yao, hiyo movement imeongezeka. Na sasa unaweza ukagundua sasa kwamba hata madhehebu makubwa sio Wapentekoste wanaobadilika na kuwa Wapentekoste labda wa Kikatoliki, ni Wakatoliki ndio wanaobadilika na kuwa Wakatoliki wa Kipentekoste, Waanglikana wa Kipentekoste, Walutheri wa Kipentekoste, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ni kubwa sana. Na hapo tunamshukuru Mungu kwa nguvu zake na uweza wake ambao ameuachilia kwa kanisa lake. Na niwaambie tu wananchi kwamba wa Tanzania kwamba wamesema madhehebu yameongezeka, bado hawajaona. Biblia inasema kwamba na habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa duniani kote, kuwa ushuhuda kwa kila kiumbe. Hakuna ambaye hatofikiwa na Injili. Kabla Yesu hajarudi tutawafikia watu wote. Kwa hiyo madhehebu yatakuwa kila mahala, kila sehemu, hata ingewezekana kila mtaa, Kristo ahubiriwe na watu waiamini imani hii.
Sasa nikushukuru Baba Askofu kuwa nasi katika kipindi siku ya leo, lakini muda si rafiki kwetu.
Asante.
Tutakualika siku nyingine kujadili hapa, kwa sababu tuna mambo mengi. Kila Jumapili tunakaa pamoja na kujadili ili kuhakikisha kwamba jamii na waumini kwa ujumla wanapata neno la Mungu na maadili kwa ujumla ya taifa letu hili la Tanzania. Mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Amka na Tumsifu Mungu mpaka kufikia hapa hakina la ziada, na leo tulikuwa tunaangazia ongezeko la madhehebu ya dini ni kukidhi kiu ya roho. Kujadili hilo nilikuwa hapa na mchungaji na ni askofu John Saidi Bagenyeka. Huyu ni mchungaji kutoka kanisa la Maisha ya Ushindi, na mwenzangu kule jijini Mwanza alikuwa Godfrey Mahonge, naye alikuwa na mwinjilisti Steven Badeba. Na kusihi tu uendelee kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Star TV, na tutakutana tena Mungu akitupa uhai Jumapili ijayo kwa ajili ya kipindi kama hichi cha Amka na Tumsifu Mungu.
La